السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsifu yeye, pia na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad bin Abdullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa wote waliohusika katika kuiandaa ziara hii ya kiudugu, ziara hii ya kidawa ambayo tunatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni ziara yenye manfaa kwetu sote. Allah walipe kila la kheri walioratibu ziara hii mpaka sisi tukaweza kufika hapa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ya leo, tukapata fursa ya kuzungumza nanyi, na biidhnillahi alkarim almannan tutaitumia fursa hii kwenye kituo hiki adhim, Markaz Masjid Imam Zuhri iliyoko hapa Korogwe, ambayo ni markaz na masjid iliyoasisiwa juu ya misingi ya da'wa salafiyya almubaraka, ikiwa iko chini ya Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat alilmiya. Tumekutana katika muda huu wa dhuha, na inshallah pengine tutakwenda mpaka kubaila dhuhuri tukihusiana na mambo machache muhimu yanayofungamana na dini yetu. Lakini nitaanza kiasi cha dakika 10 15 hivi kuzungumzia juu ya kwa nini tunaifuata ad-da'wa salafiyya, kwa nini imekuwa ni wajibu juu yetu kushikamana nayo na ni wajibu juu yetu kuilingania. Kwa nini? Nitalizungumza hili kwa ufupi, pamoja na kwamba hiyo ni maudhui pana ndefu ya siku nyingi, Yani kwa muda umetaka siku nyingi na muda mrefu kutokana na ukubwa wake, kwa sababu ukizungumzia ad-da'wa salafia ndio unaozungumzia Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupokewa na maswahaba zake na kufanyiwa kazi, na ndio waliolingania wakafuata waliofuatia juu ya njia hiyo. Kwa hiyo utakuwa wauzungumzia Uislamu sahihi. Sasa kuzungumzia Uislamu sahihi kama ulivyo ni jambo pana sana. Sheria za dini ni nyingi na milango yake ni mipana mirefu, haitoshelezi wakati mfupi. Lakini nataka kuelezea tu kwa nini sisi tunalazimika kuifuata da'wa hii, kwa nini. Alafu baada ya hapo nitaingia sasa kwenye kueleza miongoni mwa misingi yake da'wa hii, ili tuijue vizuri na tuweze kushikamana navyo vile inavyotakiwa. Mambo gani tunatakiwa tujipambe nayo. Tunazungumzia kwa nini tunalazimika kuifuata da'wa salafia, kwa nini tuna wajibu wa kuilingania, kwa sababu mpaka leo kuna watu bado hawajafahamu umuhimu wa jambo hili na uwajibu wake. Wanaona tu ni kama ni upepo tu umepita, leo imekuja kundi hili, kesho kundi lile, mara hao wasema hivi, mara wasema vile. Kwa ni mambo mapya mapya yaliyokuja kutokana na upepo tu wa zama. Na wengine wakiona kwamba aha, ni mambo ya mpito, hiyo tutasikia salafia, alafu baadaye itakuja nyingine, tutaambiwa nayo hiyo pia yafaa. Kwa hiyo hawa watalingania, wataondoka, watakuja wengine. Ad-da'wa salafia haiko hivyo, ni da'watun salihatun likulli zamanin wa makan. Da'wa hii ni yenye kufaa, yenye kusilihi katika kila wakati na kila mahali, kwa sababu ndio Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni wajibu juu yetu sisi kufuata Uislamu alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao unamathiliwa na da'wa hii, da'watun salafiyatun mubarak. As-salafiyya mshasomeshwa mara nyingi, mkaelezwa nini maana yake, kwamba ni nisba au ni kujinasibisha na watu waliotangulia, watu wema, kwa sababu ni nisba ya as-salaf, na as-salaf ni wale waliotutangulia sisi katika dini. As-salafu salih ni wale waliotutangulia sisi katika dini hii ya Uislamu, kujinasibu na wao na kufuata mienendo yao. Na waliotutangulia sisi ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu as-sahabi ni kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahaba ni kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, hali yakuni mu'min, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamata ala dhalik, na akafa juu ya hali hiyo, huyo ni sahaba. Sasa wale watu ambao waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikutana naye, wakaishi naye, wakasoma kwake, tunatakiwa sisi tufuate mwenendo wao, kwa sababu wao ndio walioipokea hii Qur'an kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio waliopokea sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake. Lau si wao, Allah subhanahu wa ta'ala kuwajalia kwa wao ni wanafunzi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huu Uislamu usingetufikia sisi katika hali iliyo sahihi.
Kwa hiyo kuyashika mafunzo yao pamoja na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyozifahamu wao. Hawa wanaitwa as-salafu salih, mabwana wakubwa katika masahaba ambao ni muhajiruna na ansar, kisha na wanafunzi wao, kwa sababu wao hawakufanya khiana. Walipoipokea risala hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao waliichukua vile inavyotakiwa, wakaipokea risala vizuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe aliokuja nao, wakaueneza katika miji, wakawafundisha watu. Sasa kile kizazi kilichokuja baada yao ambao ni wanafunzi wa masahaba, kwa lugha fupi wanaitwa at-tabi'un, watu waliowafuatia masahaba kwa wema, wakayapokea mafunzo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa nao pia wanaingia katika as-salaf as-salih. Na waliokuja baada yao, kizazi kingine tena, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in, na wale wote walioishi ndani ya zile karne tatu bora, hivi vizazi vitatu bora hivi, wakaishi juu ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaitwa as-salafu salih. Kwa hiyo Muislamu yoyote hawezi kujinasibu na Uislamu sahihi na Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kupita kwa watu hawa. Kwa hiyo utapitaje? Ni lazima uyajue mafunzo yao, lazima uijue njia yao, walipita vipi, alafu na wewe ujitahidi kwenye kufuata, ufanye kama wao walivyofanya, ufanye kama wao walivyomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamemuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya mambo fulani katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akiwaona Qur'ani ikishuka ikiwasifu, na pale wanapoteleza wanakosolewa, wanarudi katika usawa mpaka dini ikawa imekamilika. Na waliokuja baada yao wakawa wanakwenda na utaratibu huo huo. Qur'an, Al-Qur'anul Karim, ukizisoma aya katika Qur'an utaona zinatuelekeza sisi Waislamu kwenda kwenye njia hiyo. Kwa hiyo sio jambo lililobuniwa na fulani kwamba kuna watu sasa wamekuja wao wanasema tufuate salaf, kwamba sasa wamekuja na fikra zao na maneno yao kutoka kwenye vichwa vyao, ni mambo ya kupanga panga, hayana dalili yoyote. La, ni mambo yako ndani ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema mbona tangu hapo zamani sisi ilikuwa hatujasikia wala hayo hayakusema. Shida haiko kwenye Qur'an, wala shida haiko katika sunna, wala shida haiko katika da'wa salafia. Shida iko katika wale waliofikisha, pengine hawakuelewa au walielewa wakaamua kuficha au vinginevyo, lakini ni kitu kiko wazi ndani ya Qur'an. Ukisoma aya ya 100 ya suratu Tauba utaona inakufafanulia wazi kabisa kwamba njia ipi ya kupita wewe Muislamu. Lakini kabla sijakwenda katika aya hiyo ya 100, nitaanza na aya katika suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awaambie Waislamu akisema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, qul, sema, tangaza ewe Muhammad, waambie hawa jamaa zako, waambie watu wajue, hadhihi sabili, kwamba hii ndiyo dini yangu na hii ndiyo njia yangu. Waijue njia yako ijulikane, wewe wapita njia ipi, mfumo wake na utaratibu wake ukoje.
Waambie watu mfumo unaotumia wewe ni upi na njia yako ni ipi, ili afuate mwenye kufuata akiwa ana ilmu, au aache kufuata atakayeacha akiwa anajua. Ibaki ni matashi ya nafsi yake, hakuamua kufuata, lakini wewe watangazie watu waijue njia yako. Kwa waambie hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allah, ninalingania mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sifanye kampeni ya kulingania kwenye nafsi yangu ili watu waniabudu mimi. Mimi nalingania watu wamwabudu Allah, wampwekeshe yeye peke yake kwa ikhlas ila Allah, tena ala basiratin, kwa utambuzi na elimu na maarifa. Mimi katika njia yangu huwa nawalingania watu wamwabudu Allah na waelekee kwa Allah wakiwa na utambuzi na elimu, wawe na maarifa, ala basira. Njia hii ya kuwalingania watu kwa ikhlas na kwa ilmu, ninawalingania watu mimi, ana wamanittaba'ani, ndiyo njia ninayopita mimi na wale wanaonifuata mimi, wafuasi wangu. Sasa angalia, billahi alaikum, unapotajiwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaanza na wakina nani? Watu wa karne ya 10, 15, 20, 21, watu wa karne ipi? Unaweza ukawaacha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wataingia katika neno wa manittaba'ani, watu wa mwanzo watakaoingia ni ashabuhu alkiram radiyallahu anhum wattabi'una lahum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema. Hao ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambie watu kwamba mimi ninalingania kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye njia yake kwa elimu. Nafanya hivyo mimi na wanaonifuata. Lakini akatabarra Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajiweka mbali na kujiepusha na washirikina pamoja na shirki zao, na sikuwa mimi ni katika washirikina. Hii aya peke yake ni muhadhara wa kutosheleza kabisa mada hii, lakini mimi nitaifanya kama ni sehemu ya kuingia katika utangulizi wangu huu. Kwa hiyo miongoni mwa aya zinazotuonyesha ya kwamba sisi tuna uwajibu wa kuifuata dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dawa ya masahaba zake watukufu, moja ni aya hii. Aya nyingine nitakayoifanya kuwa ni ya pili ni aya ya 100 katika surati Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه الآية. Na wale waliotangulia katika huu Uislamu, kuna watu walitutangulia sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kuwa wale waliotangulia, wale wa mwanzo, wale ambao ni muhajiruna na ansar, walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuatia hao kwa wema. Wana nini? Radhiyallahu anhum waradhu anhu, Allah amewaridhia wao na wao watamridhia yeye subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao pepo ambazo zinapita chini yake mito. Ukisimama na aya hii pia, ule uwajibu wa sisi kufuata njia ya wema waliotutangulia uko wazi kabisa. Hebu itazame aya hii inavyosema, na maneno ya Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayazungumzwi tukiolela ili kujaza faragha, la, ni maneno yamejengwa katika misingi madhubuti. Allah anatuambia wale watangulizi, wale waliotangulia katika Uislamu, Wale wa mwanzo, wale waliokuwa wa mwanzo katika Uislamu, ili tusitatizike sisi. Akataja wazi akasema ambao ni muhajirin na ansar. Muhajirin ni wale wahamiaji walioacha miji yao, wakatoka katika miji yao, wakaacha biashara zao, wakaacha shughuli zao na mali zao na makazi yao, wakaacha kila kitu chao, familia zao wakaziacha, wakaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya kuhamia Madina. Wahamiaji wale lengo lao ni kumnusuru Allah na dini yake na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kumtia nguvu Mtume asiwe mpweke huko anakokwenda. Wale watu waliohamia wale ambao ni masahaba walihama wakaacha miji yao wale. Wal ansar, na ansar watetezi ambao walinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakawanusuru masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafungua nyoyo zao kwanza kabla ya milango ya nyumba zao, wakamfungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam vifua vyao, wakampenda, wakawapenda wahamiaji waliohamia katika mji wao, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hashr. Wale wamejiliwa na ugeni mzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amekataliwa katika mji wao, bali watu wake wanapanga njama za kumuua, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka ewe Muhammad, wakati walipofanya njama, walipokufanyia njama na kufanyia hila wewe, waliokufuru wanakufanyia njama na hila ili wakukamate, wakufunge au wakuue au wakutoe katika nchi yako. Wanafanya njama, wanafanya hila na vitimbi, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa anavibatilisha vitimbi vyao, na yeye ni mbora katika kuvitengua na kuvilipa vitimbi vya makafiri. Kwa hiyo jamaa zake walikaa njama hasa za kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika mji, lakini hawa mabwana wakubwa walikubali kumfungulia milango yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wakijua kwamba wanatangaza ugomvi na watu wa mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walilikubali hilo. Kwa hiyo watu hawa al-Ansar, wale watu waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar, hili ni kundi lilishapita, lilitangulia huko nyuma. Huwezi kupata katika miaka hii wala miaka 100 wala 200 wala 500 wala 700 wala 800 iliyopita wala 900 wala 1000 wala 1200, huwezi kupata kundi hili linaitwa al-muhajiruna wal ansar. Ni kikundi kilikuwepo huko katika karne ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia leo miaka 1446. Kundi hili, kisha Allah akasema na wale walio wafuata wao, na wale walio wafuatia wao. Tena pakasema bi ihsan, haikusemwa na wale waliofuata Qur'ani na Sunna au wale waliofuata kitu kadha, na wale waliowafuatia wao, walladhina tabauhum, na wale waliowafuatia wao biihsanin, kwa wema. Wana nini? Allah anasema radiyallahu anhum, Allah atawaridhia wao, waradhu anhu, na wao watamridhia yeye. Wa a'adda lahum jannatin, na Allah atawaandalia wao pepo tajri tahtaha al-anhar, pepo ambazo zinapita chini yake mito. Sasa kikundi hiki walladhina tabauhum kinaweza kupatikana wakati wowote na zama zozote. Kuna watu waliofuatia wao kwa wema, wakaja karne baada ya karne ya masahaba ambao tumewataja ni tabi'un, wanafunzi wa masahaba.
Na kisha wakaja wengine, wakaja wengine, kila ambao walifuata mwenendo wa masahaba katika muhajirina na ansar, walifuata mwenendo wao kwa wema, wanastahiki kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa haijalishi wewe ulikuja baada ya miaka mingapi, baada ya miaka 100, 200, 700, 1000, haijalishi. Wewe unachotakiwa ufuate mwenendo wao watu hawa kwa wema. Ukifanya namna hiyo umefaulu, utakuwa umefanikiwa katika dunia yako na akhira yako. Bila shaka mpaka hapa tutakuwa tumebainikiwa na uwajibu wa sisi kufuata njia ya watu hawa kwa wema. Walladhina ittaba'uuhum biihsanin, na wale ambao wamewafuatia wao kwa wema, tabaan wattiba'an, kufuatia kwa zama, kwamba sisi tumekuja baada ya zama zao, hili haliko katika mikono yetu, lakini na kufuata mwenendo wao pia kwa ihsan, hili sasa liko katika mamlaka, kwa sababu tumepewa khiari sisi. Haki iko wazi imebainishwa na batili iko wazi. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi tumembainishia mwanadamu njia, ima atakuwa ni mwenye kushukuru akafuata njia, au atakuwa ni mwenye kukufuru akaiacha njia. Kwa hiyo njia iko wazi. Kwa sisi tuna uwajibu wa kufuata njia ya wema waliotutangulia. Tukisema njia ya wema waliotutangulia ni njia ya masahaba katika muhajirin na ansar. Hapo haitazamwi kabila, hautazamwi umri, hautazamwi mji, haitazamwi chochote. Je, umefuata njia ya wema waliotangulia, njia ya muhajirina na ansar? Kama jawabu ndiyo, umefanikiwa. Allah atakuwa radhi na wewe, na wewe Allah atakupa utaridhia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, basi punde tu Mola wako atakupa wewe utaridhia. Radhiyallahu anhum waradu anhu, Allah atawaridhia wao na wao watamridhia yeye. Lakini lazima ufuate njia ya wema waliotangulia. Ni kufuata, si kupenda tu au kudai tu au kutamani tu. La, lazima tufuate. Ndio maana ikaja neno walladhina tabauhum. Lakini pia katika kuonyesha kwamba tuna uwajibu wa sisi kuifuata njia hii, ni kinyume chake. Tukiiacha njia hii tukafuata njia nyingine, tutaingia katika maangamivu, na hakuna maangamivu makubwa na balaa kubwa kwa mwanadamu kama kuandikiwa kuingia motoni. Yaani wewe hapa ulimwenguni upewe utakachopewa, upewe mamlaka ukawa mfalme wa dunia nzima, ukapewa mali ukawa tajiri kuliko watu wote duniani, ukapewa siha na afya ukawa wewe una afya na siha njema kuliko watu wote duniani, ukapewa nguvu, ukapewa kila kitu, uzuri na kila kitu. Lakini ukiambiwa baada ya vyote hivyo mwisho wako wewe utakwenda motoni, hiyo ni hasara kubwa kabisa. Hivi vitu ulivyopewa vyote havina thamani. Thamani iko kwenye salama ya dini. Sasa ili upate salama ya dini yako ni kuhakikisha umefuata njia sahihi. Ukiiacha, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 115 ya sura An-Nisa anatuambia, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasaat masira. Waman yushaqiqir rasul, yoyote atakaye kinzana na mtume wa Allah, yoyote atakaye mukhalifu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote. Waman yushaqiqir rasula, man, yoyote, Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, ilmu yenye manfaa imemfikia tayari, elimu sahihi imekufikia kwamba hii ndiyo njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo mafundisho yake yamekubainikia. Wewe ukaenda kinyume nayo, ukayakiuka, ukayavunja. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema baada ya neno hilo kwamba tutamuingiza katika moto, akaliingiza neno jingine muhimu sana ambalo linaambatana na kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia nyingine isiyokuwa njia ya waumini, akaiacha. Huwezi kudai kwamba mimi nafuata sunna tu, mimi nafuata sunna tu, Qur'ani na sunna, hii salafi si mimi sitaki kusikia. Ukisema hutaki kusikia salaf as-salih ni kwamba wewe hutaki kusikia njia ya masahaba, na hawa ndio waumini wa mwanzo kabisa. Ikisemwa kwenye Qur'ani ilikuwa ya ayyuhalladhina amanu, pale ilikuwa waambiwa masahaba. Wa qul lilmu'minin, waambie pale ilikuwa waambiwa masahaba, ndio waliokuwepo katika wakati ule. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku ile amekwenda katika vita vya Badri, yuko uwanjani, idh antum bil'udwati dunya wa hum bil'udwati alquswa warrakbu asfala minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anawatajia waumini kwamba kumbukeni nyinyi mlipokuwa katika bonde lililo karibu na Madina na wao katika bonde lililo mbali na Madina, na ule msafara uko chini yenu pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kwenye maukifu ile anaona kundi la washirikina likiongozwa na kina Abu Sufyan na kina Abu Jahali wamo, akawatazama masahaba zake, akanyanyua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatadharraa ila Allah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe ushindi, ampe ushindi. Yauma alfurqan, yauma altaqa aljam'an, siku ya upambanuzi ile, siku ilipokutana makundi mawili pale, kundi la Waislamu na kundi la makafiri katika vita vya Badri. Masahaba ni wachache, makafiri wamekuja mara tatu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba falan tu'bad abada. Ewe Allah, ukikiangamiza kipote hiki kikundi hiki kilicho mbele yangu, kikiua hiki ukakiangamiza, ya Rabbi, hutaabudiwa tena wewe, Uislamu utakuwa umekufa. Kuonyesha ule umuhimu wa wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuwepo pale, na hawa kupitia hawa ndio Uislamu ulienea katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba hawa ndio hamalatu din, ndio humatul Islam, ndio humatul aqida, ndio hamalatu din. Hawa ndio wenye kuhami Uislamu, hawa ndio watakaobeba risala, hawa ndio watakaoihami aqida hawa. Ya Rabbi, usiwaangamize hawa. Kwa hiyo ikisemwa sabilul mu'minin, wataingia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukhulan awwaliya, kwanza kabisa ni wao. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa pale wayattabi ghaira sabilil mu'minin. Huyu anapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa anafuata njia nyingine mbali kabisa isiyokuwa njia ya waumini ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaikhalifu njia hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, sisi tutamgeuza kwenye lile aliloligeukia, lile alilolichagua. Wewe umechagua uwe kwenye njia pinzani, utakwenda huko huko. Ushaamua ukafiri, basi utakwenda kwenye ukafiri wako. Ushaamua bid'a, utakwenda kwenye bid'a zako, na maisha yako yatakwenda hivyo hivyo unavyotaka wewe. Lakini wanuslihi jahannam, sisi tutakwenda kumkaanga huyu na kumchoma katika moto wa jahannam. Wasaat masira, marejeo mabaya kabisa ni jahannam, waliyadhu billah. Lakini kwa nini huyu aende kwenye jahannam? Ni kwa sababu amehasimiana na amekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kwa sababu amekhalifu mwenendo wa as-salafu salih, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa tunaona katika aya hii pia wajibu wa sisi kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba wa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo liko wazi wala halina shaka yoyote. Sasa watu wengi wanalijua hilo kwamba ni kweli tunatakiwa tufuate masahaba, lakini masahaba wawafuata vipi? Ili uweze kufuata njia yao, jambo la kwanza ni lazima uwe na ilmu juu ya kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe na ilmu juu ya yale maisha walioishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe na upinzani ukasema sasa sisi tutaka tuishi kama masahaba bwana, tutaweza wapi bwana sisi? Tukakatishana tamaa katika hilo, ukaelewa vibaya, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuelewa vibaya. Sisi tuwafuate masahaba kwenye lipi? Hakikisha kwamba maisha yako yote yanayofungamana na dini yako na maisha yako ya akhira na ibada zako ziko juu ya msingi wa maisha ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itikadi yako, ibada zako, akhlaqi zako, tabia na mwenendo wako, miamala yako na watu ni lazima iende juu ya mfumo huo. Sasa hatua ya kwanza ambayo itatufanikishia kwenye hili, na hapa ndio kwenye maudhui yangu ambayo itakuwa ni kwa muda mfupi tu kukamilisha jambo hili, baada ya huu mukaddima mrefu, nitarajiwa utakuwa mfupi, lakini kwa nafasi yake na namna ulivyo tumetumia muda mrefu katika kuuelezea, na bila shaka nitakuwa nimefahamika katika hili. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Tujalie Allah ni katika wale ambao wanayasikiliza maneno na wanayafuata yaliyo mazuri. Barakallahu fikum. Katika nukta hii ya vipi sisi tutaishi na tutafuata njia ya as-salafu salih baada ya kuona uwajibu wa jambo hili, njia ya kubwa ya kwanza itakayotufikisha salama kwenye jambo hili ni elimu. Elimu. Nyote mnafahamu na mtakubaliana na mimi kwamba kilio cha Waislamu wengi hivi leo ni kuchanganywa, kwamba sasa wamechanganyikiwa, kwa sababu maneno ya mashekhe yamekuwa ni mengi huko misikitini, huko kwenye mimbar, huko mtaani, huko kwenye mitandao. Leo anakuja shekhe huyu asema hili lafaa, anakuja shekhe yule anasema hili halifai, hilo hilo. Yule asema halali, yule asema haram, yule asema shirki, mwingine asema tauhid, huyu asema bid'a, mwingine anasema ni sunna. Basi watu wao katika fi amri marij, hawajui washike wapi, mpaka wakilalamika, bwana mashekhe msituchanganye, mashekhe mnatubabaisha. Wengine basi mashekhe kaeni mahali pamoja mzungumze, mnatubabaisha sisi wajinga, sisi tusiosoma. Hiki ni kilio kipo kwa Waislamu. Kilio hiki kipo kwa Waislamu, na baadhi yenu mnacho kilio hiki, mwabebesha dhamana na lawama mashekhe. Mimi nataka kuambia hakuna mtaji bora wa mtu kama dini yake. Ikiwa dini yako iko salama, basi mtaji wako uko salama. Dini ni mtaji wako utakaokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtaji wenye thamani kuliko huo mtaji wa pesa na kila aina ya mali utakayopewa. Haviwezi kuwa na maana yoyote, kwa sababu vyote hivyo huweza kuvifidia isipokuwa dini.
Ukipata hasara katika dini umepata hasara kubwa sana. Al-Imam Al-Qahtani ana maneno haya na mimi napenda kuyakariri, anasema ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani. Dini ni rasilimali. Ad-dinu ra'sul mali, dini ndiyo rasilimali yako wewe Muislamu. Shikamana nayo, itunze, kwa sababu kuipoteza na kuiacha ipotee ni katika hasara iliyokubwa mno, min a'zami al-khusran. Sasa mali ni kitu kidogo sana. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto ni mapambo tu katika maisha ya kilimwengu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, qul mata'u dunya qalil. Starehe na vitu vya dunia ni vitu vichache sana. Leo wewe rasilimali yako hukubali, kama ni mali yako hukubali ipotee bure, na pengine utapigana na uko tayari kufa kutetea mali yako. Bali mali yako ikiharibiwa hata na mtoto wako wa kumzaa, pengine ukakata naye mawasiliano na ukakata naye udugu kwa sababu ya mali, ukakasimiana na ndugu yako au baba yako au mama yako kwa sababu ya mali, kitu kidogo tu. Lakini dini yako wewe waiacha kwa mtu yoyote. Mali yako waweza kuitunza kwenye kibubu, ukaifukia chini kwenye chungu, kwenye ardhi, au ukaipeleka kwenye akaunti huko za benki. Hata mke wako au mtoto wako hajui kwamba una kiasi gani, wala hajui namba zako za siri za benki ni zipi. Wafa wewe, mali yapotea bure kwa sababu ya ule usiri ulionao, hutaki uibiwe. Watu wangapi wamekufa na akaunti zao za benki huko, hakuna anayejua, na ni pesa nyingi, mpaka warithi wao wamezikosa kwa sababu ya kutaka kuzitunza zile mali. Wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, hakika mwanadamu kwa kupenda mali ni bakhili mno, ana hirsi mno. Sasa mbona hii dini yako wewe huitunzi, wamwachia mtu yoyote? Mali, pesa wazitunza, dini yako wamwachia mtu yoyote katika mikono ya shekhe au maalimu au ustadhi fulani. Ukiyumbishwa kidogo waanza kumlaumu ustadhi. Sasa katika Uislamu hakuna kitu namna hiyo. Hatusemi kwamba watu wote wawe mashekhe, lakini watu wote wana uwajibu wa kujua yale yaliyo fardhi aini kwao, kama kumjua Mola wao na kujua namna ya kumwabudu Mola wao. Wajue misingi ya dini, waijue asli ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani imekuja kutusimamishia hujja katika hili. Kwa hiyo nataka kuzungumza na wale wanaolalamika kwamba mashekhe watutatiza, mashekhe watuyumbisha, twababaishwa sisi, hatujui tushike lipi, mbona hawa na wale wafanana, mbona hii pia sawa tu, mbona tuambiwa hili lalifaa, hili lafaa, mara hii huyu asema hili lafaa, yule haramu, yule kadha. Vipi? Watakiwa ujue, na hakuna njia ya kujua kama hutasoma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaweka alama na kukita vigingi vya njia yake anayopita yeye na wafuasi wake, al-khullas, wafuasi safi kabisa, anasema, anaambiwa na Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, akasema ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejengwa juu ya msingi wa ilmu. Dawa yoyote na ulinganizi wowote ambao hauwahimizi watu wake juu ya ilmu ni dawa fashila, dawa iliyofeli, haitaweza kuwanufaisha na kuwasaidia Waislamu. Dawa hiyo haitawakomboa Waislamu, ni dawa ya kimakosa, kwa sababu sio dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili iwe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa ya wafuasi wake, ni lazima ikite mizizi yake kwenye ilmu.
Dawa yoyote inayopuuza jambo la ilmu, hiyo ni dawa ya kimakosa. Leo wewe umekaa kwenye Uislamu, wewe mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, umekaa miaka mpaka umefikisha miaka 30, 35, 40, 50, 55, 60, una umri huo, hujui kusoma Qur'ani wala hujui maana yake, hujui hata shuruti za la ilaha illa Allah, kwamba hii la ilaha illa Allah kalima ya tauhid, ili mimi nikutane na Allah nikiwa salama na kalima hii, masharti yake ni yapi, niyatimize? Hujui. Hujui vitu vyenye kuivunja la ilaha illa Allah. Wewe ni Muislamu tu, kazi yako kulaumu, kazi yako wewe kuwabeza watu, kazi yako wewe ni kuhangaika na dunia tu, hakuna cha maana unachokifanya, hutaki kusoma. Uko kinyume na dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawa salafia imekuja na wito huu, na sisi kauli mbiu yetu siku zote ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kunu rabbaniyin. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri kwamba nyinyi kuweni rabbaniyin. Nini maana rabbani? Wanawazuoni katika masahaba akiwemo kina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo wanamtafsiri rabbani ni mtu ambaye yurabbi nnasa min sighari alilm ila kibarihi, ni yule mtu aliyejikita katika jambo la kuwalea watu na kuwafunza watu kutoka kwenye elimu za chini ndogo kabisa mpaka kufikia elimu kubwa. Sasa hawa watu watakaopewa elimu ndogo mpaka elimu kubwa wako wapi? Na nyinyi hamtaki kusoma? Au hao mashekhe hawakukaa kusomesha watu? Misikiti ipo tu, madarisi zipo tu, watu hawasomi. Waislamu hawajui tauhidi yao, hawamjui Mola wao inavyotakiwa, hawajui misingi ya itikadi zao, hawajui wala hawana mpango wa kujua. Waislamu hawajui Qur'ani, hawataki kujifunza. Watu wameshughulishwa na mambo mengine mbali kabisa. Utakuwaje wewe rabbani? Sasa da'wa salafia yasema hapana, njia yoyote tutakayoishika kama hatukupitia katika misingi ya ilmu, njia hiyo haitatufikisha salama. Sasa katika matatizo makubwa yanayotukumba katika baadhi ya miji ni wanawake wa Kiislamu kukosa himma ya kusoma ilmu. Hili halikuzoewa kwa wanawake as-salafiyat. Wanawake wanakujinasibu na dawa salafia hawako katika hali hiyo. Mtu asoma miezi 6, mwaka, miaka 2, aacha, hajafika kokote. Sasa wewe hujajua dini yako, hawa watoto wako nyumbani utawaleaje? Maana malezi ya mwanzo kabisa ya watoto wetu yaanza nyumbani kupitia mama. Mama atakiwa ndio mwalimu wa kwanza, kwa sababu al-ummu madrasatun, mama ni chuo, ni madrasa. Wewe kuto washinda mitandaoni huko TikTok, si Instagram, si wapi, masaa yaisha, waangalia umbea tu na mambo yasiyo na maana, hutaki kujishughulisha na ilmu. Qur'ani hujui, hujui kumfunza mtoto wako, hujui tahara, hata binti zako hujui kuwafundisha tahara yao, hawajui. Wewe unatarajia nini sasa? Sasa wakina mama mzinduke, hii ni dhima mko nayo. Uwepo wa kituo kama hiki katika mji huu ambao sera yake kubwa kabisa ni ilmu, kuipuuza elimu, hilo ni swali la kulijibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, natakiwa liandaliwe majibu. Hapa kivuli kipo, mvua ikinyesha haiwapati, jua haliwapati, na hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasomeshwa hapa, waalimu wapo, wako tayari kuvumilia shida zote, hali zote, wameacha shughuli zao na mambo yao kwa ajili ya kuwasomesha nyinyi dini. Alafu nyinyi mwaringa. Waringa nini sasa nawe mjinga? Yaani wewe waringia ujinga? Mtu mjinga atakiwa astahi, aone haya, asizungumze kitu.
Sasa wewe wajiona uko hivi uko vile, lakini jahil katika dini yako, huna kima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna thamani yoyote. Kama watu wauzwa, basi wewe utauzwa duni thamani kabisa, kwa sababu huna elimu. Sasa watakiwa ili jambo uliandalie jawabu. Sisi hatuna maswali ya kukuuliza hapa duniani, wala hatuna ufasaha wa kujibizana na wewe, lakini mbele ya Allah utaulizwa, madha ajabtumul mursalin. Kwa hiyo dawa yetu tunayoilingania, ambayo ndiyo dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dawa iliyolinganiwa na masahaba zake na kushikwa na masahaba, ndiyo dawa ya haki ambayo ni wajibu juu yetu sisi kuifuata, ni wajibu juu yetu kuilingania, na ndiyo salama yetu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna siku tutasimamishwa, kila mmoja ataletwa, kila mmoja mbele ya Allah na malaika wawili. Mmoja atakuwa ni maalum kwa ajili ya kukukokota wewe, kama vile askari wanapokuja kukamata na kukwida ili akupeleke katika vyombo vya hiyo sheria. Sasa watakuja malaika wawili, mmoja atakuwa kazi kukukokota wewe, kukupeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine ni shahidi na faili lako. Huyu ndio shahidi wako, kama vile mwendesha mashtaka. Utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku watakaosimamishwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa uko mbele ya Allah, ukitazama na kuliani kwako iko aljanna, kushotoni kwako uko moto, na hakuna yoyote ila wewe na Mola wako tu. Haya, uulizwe wewe, kwa nini hujui kuisoma Qur'an? Anajua. Kwa nini hujui maana yake? Anajua. Kwa nini hukuifanyia kazi? Kwa maana hukuilingania. Ukifaulu katika maswali yote hayo, fa anta min al-aminin, bali Qur'ani yenyewe yashfa'u laka, itakuombea wewe. Hutakuwa na namna ya kusema Qur'ani yasema ni hujjatul laka la alayka. Qur'ani itakutetea. Lakini ole wako umekwenda mikono mitupu, huna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa shtaka, waqala ar-rasul, atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu wake kwamba hawa ya Rabbi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hawa watu wangu hawa wameifanya hii Qur'ani ni kitu kilichohamwa. Hili ni shtaka tayari lishatangulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeshtaki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshtakiwa ni wewe, hakimu ni Mola wa viumbe anayejua kila kitu, askari wake ni malaika. Utakwenda wapi? Sasa shtaka ndio hili, umeihama Qur'ani. Jawabu, kweli si kweli? Waijua huijui? Umeisoma hujaisoma? Umeifuata hukuifuata? Ulipoifuata umeilingania hukuilingania? Jawabu lako, baba hayupo hapo. Baba na baba yake na baba yake na baba yake na baba yake, watu wote watakusanywa siku ya Kiyama. Hakuna wa kukutetea ila nafsi yako kwa yale uliyotenda katika amali. Miongoni mwa mambo hayo ni ile khidma uliyotoa katika Al-Qur'an, ni khidma na utumishi uliotoa katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, kwa ilmu. Kwa hiyo wakina mama wa hapa Korogwe na maeneo mengine wanaosikiliza muhadhara huu live na wale ambao itawafikia risala hii, ninachowaomba mimi na kuwanasihi, msiseme kwamba hatujaambiwa, tulikuwa hatujui. Sisi tunawalingania na kuwaita katika kuisoma dini yenu. Mmeshughulishwa sana, alhaakumut takathur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Kumewashughulisheni nyinyi wingi wa kutafuta mali Shughuli za utafutaji mali zimekuwa ni nyingi sana. Nyinyi ni wajasiriamali wazuri kabisa, mwangaika usiku na mchana, hamjali hiki cha halali au cha haramu, lakini alhaakumut takathur, kumewashughulisha nyinyi na kuwapumbaza nyinyi wingi wa kutafuta mali, hata zurtumul maqabir, mpaka mkayazuru makaburi, mkawa nyinyi ni watu wa makaburini, mwafa katika kutafuta dunia. Kaburi yako iko mbele yako, wala hujali, wahangaika wenda huku wenda kule wenda kule. Ukiangalia mzunguko wako wote na mawazo yako yote ni kuitafuta dunia tu. Kinachokuzuia wewe kulala tu, mara ute wa kumwagika, mara umelala, ukiamka tayari. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Komeni, komeni jamani, muda kidogo tu, si muda mrefu mtajua. Sasa hivi simjifanya mjui, ngoja malakul mauti aje ndio mtajua habari za yaqini. Sasa mimi nasaha zangu, usisubiri wakati huo ufike. Mauti yamekuwa ni mengi, vifo vya ghafla ni vingi. Asiyekufa kwa hili atakufa kwa lile. Wangapi wanakufa barabarani kwenye ajali za magari? Wangapi wanakufa angani? Wangapi wanakufa baharini? Wangapi wanakufa vitandani? Wangapi wanakufa hospitalini? Wangapi wanakufa kwa maradhi? Na ni wangapi wanakufa bila ya maradhi? Leo vifo vya ghafla vimekuwa vingi, haviangalii umri. Sasa akipatikana mtu akukuzindua, bwana, huko unakokwenda siko sawa, tafuta riziki, lakini usihadalike na jambo hilo mpaka likakufikisha wakati wewe huna muda wa kusoma dini yako. Eti waambiwe jambo la kusoma na kuhudhuria darasa, sasa wajua sina muda, lakini kuanzia mwakani mimi nitaanza. Wewe wajidanganya wewe. Mwakani wewe pengine utakuwa ushaoza kaburini wewe. Huyo mwakani unazungumzia hautafika wewe. Kwani wewe ukifa leo tukakuchelewesha tukakuzika baada ya wiki, kaburini utakaa siku ngapi utakuwa hujaoza? Una uhakika wa siku ngapi kwamba sasa hapo ikifika muda huo funza bado hawajakuja kwako? Wewe utaliwa na funza, utaliwa na wadudu wote, na mwili wako utaoza. Sio jipaya, watumia sabuni, watumia mafuta, wafanya hivi, sawa, lakini kaburini hakuna sabuni na mafuta. Tengeneza kaburi lako, na njia nzuri ya kutengeneza kaburi lako inaanza kwenye ilmu sahihi, hatua sahihi za kusoma ilmu, ujue njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya masahaba zake, isimamie hiyo. Masahaba walikuwa ni watafutaji hodari kabisa. Leo ikithaminishwa mali ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora, ana nafasi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiitazama nafasi yake na utafutaji wake wa dunia, kutafuta kwake dunia na utajiri alionao, ukimtathminisha matajiri wengi wa duniani leo hawamfikii. Lakini hakuuza dunia yake eti kwa sababu atafuta. Wao waliamini kwamba sababu wazifanye, lakini anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye Ar-Razzaq. Hawakushughulishwa na jambo la kidunia. Uthmani ambaye yasemekana kwamba alikuwa akihitimisha Qur'ani katika usiku, akiswali na kuisoma Qur'an. Haya, wewe mfanyabiashara, mjasiriamali, maskini, fakiri, usiyejitambua, umesoma Qur'ani ukahitimisha baada ya muda gani? Kama waijua siku ngapi ulitumia ukaisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho? Sasa ukiangalia maswahaba matajiri, maswahaba maskini, maswahaba wa hali ya kati na kati, wote walikuwa wakishindana katika suala la dini. Utajiri haukumzuia tajiri kufanya ibada, fakiri haukumzuia ufakiri wake kufanya ibada na kushughulika na jambo la dini, wala watu wa hali ya kati na kati hawakujishughulishwa na jambo lolote. Wao waliitumia dunia kama kipando tu. Sasa wewe kwa mali ipi? Kwa shida ipi? Na wewe ni mfu mtarajiwa, huogopi? Kwa hiyo sisi katika da'wa yetu tunawakataza watu kuzungumza katika dini ya Allah bila elimu. Ndipo tunapopingana na makundi yote, kwa sababu makundi yote ya kibid'a, ya kihizbi na mingineyo Yawapa ujasiri watu kusema bila elimu. Utakuta mtu achangia, mimi sijui lakini hili bwana, wajua hivi, azungumza kuhusu dini. Anta jahil, wewe ni mjinga, kaa kimya, usiseme. Ukitaka kusema kuhusu dini, soma. Soma kwanza. Sasa sisi kwenye miiko ya da'wa yetu hii ni kuwalingania watu katika hili, na si kwa ajili ya kutaka kuwakwaza kwamba watu wataona ghera na dini wataka kufanya, lakini sasa sisi tunachokisema kabla ya kusema chochote na kabla ya kutenda lolote, hakikisha kwanza unajifunza kwenye dini baada ya kufikiwa na ujumbe huu. Na kama ujumbe huu tunaozungumza mtaupuuza, iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uliambiwa jambo hili siku fulani na mtu fulani, je, ulilifanyia kazi? Kwa sababu walinganizi wa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesimama kwenye niaba ya nafasi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaifikisha risala walioifikisha mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Kwa hiyo risala ikikufikia kwa yoyote yule katika wale waliorithi elimu wakakufikishia na wewe, ndio ujumbe wa mtume umekufikia wewe. Usiseme mimi sikukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala mimi sikuwepo, lakini wafuasi waliokuja wakabeba amana hii walifikisha kwako. Fulani alikwambia wewe, je, ulisikiliza? Kwa hiyo mimi nataka kumaliza mazungumzo yangu haya kwa kusema kwamba tubadilikeni. Tukiamua kubadilika twaweza. Wakina mama mna nafasi kubwa sana katika kuunusuru Uislamu. Mna nafasi kubwa sana katika kuujenga na kuuboresha Uislamu. Nyinyi ndio walezi wetu, ndio walezi wa watoto majumbani. Watoto wanasubiri miongozo ya kina mama, na mtoto sana umtazama mama yake, mama akasemaje, mama kafanyaje, mama avaa vipi, mama asemaje, msimamo wake ni upi. Mama ana athari kubwa katika maisha yetu sisi. Kila mmoja katika sisi utakuta mama ana athari kubwa zaidi kuliko baba. Walee watoto wako katika misingi ya sawa. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi nzuri kabisa ya kuutengeneza huu mujtama. Machokoraa na watoto wa mitaani wamekuwa ni wengi, bangi zimekuwa nyingi, pombe zimekuwa nyingi, uharibifu mitaani umekuwa mwingi, kwa sababu mama hapati nafasi ya kuwalea watoto wake. Na wakina mama wengi wanalalamika, mimi watoto siwawezi, watoto mimi wanishinda. Mama, watoto hawawezi kukushinda wewe kwa idhini ya Allah. Ungejua nafasi yako wewe, ungekuwa na elimu na ukaijua nafasi yako katika malezi na athari yako kwa watoto, na ukasimama nafasi ya mama, basi ungejua athari yako kubwa kabisa kwa familia yako. Watoto wengi wanaharibiwa na mama zao, huo ndio ukweli, kwa sababu wakina mama wamemili upande mmoja wa huruma na kuwatetea watoto wao hata katika mambo mabaya, kwa sababu ya ujinga wao. Lakini wangesimama mstari wa sawasawa, wangejua nafasi yao na namna vizazi na watoto wanavyoheshimu wakina mama na kusikiliza kauli yao na wanavyoogopa laana inayotoka kwa kina mama na ubaya wa kukusana na mama zao, basi watoto wangesimama katika mstari wa sawasawa kama mama angesimama sawa. Lakini wakina mama nyinyi na wakina dada, ujinga ndio unaowaumiza. Kaeni msome, msichoke katika hilo, msaidiane. Mnapoingia kwenye darasa saidianeni, imizaneni nafasi yenu kuwashawishi wengine, muwahimize waje wasome kwenye madarasa ya kielimu. Pasiwe ni vigenge vya fitina na umbea na maneno ya kashfa na maneno mengine yasiyokuwa na maana, mpaka mkawafukuza watu wengine kwa sababu ya kauli zenu na kejeli na maneno mengine yasiyokuwa ya faida. Nendeni darasani mkasome, saidianeni katika kheri, na mkisaidiana Allah atawasaidia na nyinyi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mimi nitaishia hapa, maana sasa ni takriban saa 6 na dakika 40.
Nimetumia takriban saa 1 na dakika 20 na kadhaa au na nusu katika kuhudhurisha mada hii. Kwa hiyo nitoe nafasi kabla ya kuswaliwa dhuhuri, kama kuna maswali machache yanayofungamana na hili au mengineyo yanayofanana na hili tulilozungumza, basi maswali hayo yaulizwe. Tutakaloweza kulijibu tutalijibu, tusiloliweza msitukalifishe. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. بارك الله فيكم. Maswali kama mlivyoambiwa ni kwa njia ya maandishi, kwa mtaandika alafu tutayapokea hapa. Jazakumullahu khairan.